Wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ameomba radhi wakazi wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla kutokana na adha ama changamoto ambayo wanakumbana nayo wanapokuwa wanatumia usafiri wa mabasi ya mwendokasi jijini Dar es Salaam, changamoto ambayo imepelekea abiria kufikia hatua hadi ya kugombania mabasi hayo huku wengine wakipita madirishani, na klipu zimeonekana kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.
Mkataba wenu unasemaje kuhusiana na kubadilisha haya magari?
Kubadilisha?
Kwamba yatadumu haya magari mpaka miaka 20, 30, Watanzania wakiwa wanaumia na wananyeshewa na mvua kwenye magari? Au mkataba wenu ukoje?
Hapana mkuu. Mkataba wetu ilikuwa ni miaka 9 na ndio maana sasa hivi uongozi umejiandaa kuagiza mabasi mengine kwa ajili ya kuja kurescue.
Sasa haiwezekani mkaagiza mabasi wakati mabasi haya yanavuja humo ndani. Simlete mabasi mengine tangu mwanzo. Yaani magari saizi yanaharibika, Watanzania wanapiga makelele, wanatukana serikali, na ninyi mpo mlioshinda hiyo tenda. Mnasubiri mpaka gari linyeshewe ndani, livunje mavioo kila kitu. Afu nyinyi ndio muagize mabasi. Hiyo si dharau kwa Watanzania?
Hapana Mheshimiwa Rais.
Hivi tukisema kwamba mnafaa kuendesha tena hiyo huduma, mnafaa nyinyi UDART?
Mkuu, samahani.
Kwa sababu sasa hivi hii mwendokasi imepoteza hata ladha. Mtu mwenye tai yake na kila kitu hawezi kupanda tena mwendokasi. Watu wanaingilia madirishani kwa sababu huduma zenu zimekuwa mbovu na kila kitu. Na Watanzania hao wanalia kila siku. Watu wanatakiwa kuwahi makazini. Na haya mkuu wa wilaya amekuwa akilalamika kila mara, anahangaika na mpaka kuna wakati alipropose labda tuingize hata mabasi mengine, lakini tukaogopa tena kwamba tunaweza tukaua watu kwa sababu ya direction ya hii milango ya mabasi. Kwenye video clips nyingi zinazotembea watu wanaingilia madirishani. Video clips nyingi zinazotembea magari yameharibika barabarani. Video nyingi zinazotembea watu wana kadi wamesimama kwenye vituo vya mabasi na mabasi yanafika yamejaa na kadi zao zina pesa. Lakini pia video clips nyingi zinatembea magari yanavuja, watu wananyeshewa mvua ndani, wameshika miavuli ndani. Hiyo ndio adhima Mheshimiwa Rais tunakoelekea.
Hapana Mheshimiwa, ndio maana maandalizi yanafanyika, ndio maana maandalizi yanafanyika makubwa kwa ajili ya kuongeza mabasi.
Sikufuja mali za Watanzania hapa. Yanafanyika makubwa kwa sababu ya failure. Maanake ni kwamba tunabuni how kwenda mbele kwa sababu mmefeli. Sasa tukienda kwa mfumo huo, nchi haiwezi kuwavumilia. Ndio maana mimi nimeamua mapema. Inatia hasira na lazima pia muwajibishwe kwa sababu mnafeli katika kuendesha huduma. Sasa hawa ni Watanzania wanaopanda magari, wanaopaswa baadaye kuja kumpigia Rais Samia kura za kumchagua tena. Halafu leo ninyi mnasabotage juhudi hizo za kisiasa, juhudi za kiuongozi, juhudi katika kutoa service za Watanzania.
Samahani mkuu.
Hii haiwezekani. Na ndio maana kama mtakuwekwa tena katika wale ambao tumewachagua, kama mtawepo tena kwenye hizi barabara, nitapropose msipatikane kwenye hizi barabara kubwa.
Samahani kwa mkuu, ndio maana.
Kwa sababu mmeaminika miaka 9 na hamjafanya chochote.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza kipekee kabisa nikushukuru wewe binafsi baada ya kuwa umesikia kilio cha wanaubungo, lakini pia changamoto ambayo tulionayo na wananchi ambacho wangetaka kukijua au kukisikia ni kwamba basi ni hatua zipi za muda mfupi ambazo zinachukuliwa sasa kutatua changamoto hii, kwa sababu hapa kama anavyoeleza operations manager ni kwamba wako kwenye mchakato wa kununua mabasi mengine. Yatakuja lini, yatatatuaje tatizo lililopo kwa sasa hivi? Kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ni shuhuda kwamba wananchi sasa hivi wako vituoni tayari. Hata ukimwambia mwananchi huyu kwamba subiri mpaka mwezi wa 11 wa 12, bado anakuwa haelewi, kwa sababu anatakiwa aende kazini leo.
Ukweli ni kwamba mimi kwa langu UDART mnafeli kufanya hizi shughuli kwa wakati. Ninyi mna experience ya miaka 9 hapa barabarani. Kwa lugha nyepesi ni kwamba nyinyi ni wakongwe wa barabara, wanaofuata wote ni wageni. Ninyi mmeona kabisa Mheshimiwa Rais anaendelea kutanua miundombinu ya mabasi yanayo kwa kasi. Hiyo ilikuwa ni fursa kubwa kwenu kuweza kutime hayo masoko ili muweze kujiimarisha kwenye usafiri wa mabasi yenu. Hawa Watanzania wanalia na huu usafiri kwa sasa. They are crying almost wote kabisa. Kwa nini? Kwa sababu uingiaji wake wenyewe, mtu mjamzito, sijui mlemavu, hawezi kuingia kwenye hilo basi kwa haraka. Hamna mabasi ya disabilities, hakuna mabasi ya VVIP. Mtu kama mimi mkuu wa mkoa kwamba sasa ni pande zangu basi na mimi nitaingilia dirisha, kwa sababu haya ni mabasi ya kila mmoja, lakini lazima ucategorize kwamba huyu hili hili hili, hakuna hizo huduma. Lakini siku hizi wenzenu wana hadi mabasi mle ndani ya huduma za vyoo, Leo tunakwenda mikoani kule, vyoo viko mle ndani ya muda mfupi. Mabasi yenu hamna hata vyoo pia. Mtu amebanwa tumbo na haraka haraka atakwenda wapi sasa?
Chalamila amesema serikali katika kutatua changamoto hiyo tayari imeanza mchakato wa kuhakikisha changamoto hizo zinakoma kabisa, na kwa sasa serikali imeingia ubia na taasisi mbalimbali binafsi ambazo zitaingiza mabasi mapya katika barabara mbalimbali za mwendokasi ndani ya jiji hili la Dar es Salaam. Chalamila amesema hayo leo wakati akiongea na waandishi wa habari akiwa katika ofisi za DART, na hii ni muda mfupi baada ya kufanya ziara ya kutembelea kituo cha mwendokasi Kimara Mwisho na kushuhudia wananchi wakipambana na shida ya usafiri.
Nitumie nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, lakini pia kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wetu wa Ujenzi, Mheshimiwa Ulega, wote wawili kwa pamoja tunasimama kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, kuwaeleza Watanzania yafuatayo. Moja, kwa ziara ambazo tumekushafanya na kwenye clips ambazo nyingi zinatembea mitandaoni, nitumie nafasi hii kwanza kuwaomba radhi sana Watanzania ambao wanatumia mabasi yaendayo kwa kasi. Radhi yangu hii tunawaomba kwa sababu tumeona baadhi ya clips ambazo baadhi ya wananchi wanaingilia madirishani, wanakanyagana, lakini pia baadhi ya magari yanaonyesha mvua inanyesha na watu wameshika miavuli ndani ya mabasi. Adha zote hizi zimepokelewa kwa mikono miwili na wizara inayohusika na masuala haya, lakini adha zote za Watanzania zimepokelewa kwa mikono miwili na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na adha zote hizi zimepokelewa na kuanza kufanyiwa kazi kwa haraka na mtendaji mkuu wa DART Dr. Athman Kihamia. Kwa hiyo naomba nieleze yafuatayo. Mtakumbuka kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejenga barabara hizi za mabasi yaendayo kwa kasi kwa awamu. Awamu ya kwanza ilikuwa ni kutoka Kimara hadi Kivukoni, na barabara hii na barabara ya Kawawa kutoka Moroko hadi Magomeni, barabara ya Msimbazi kutoka Faya hadi kituo kikuu Gerezani. Ndugu zangu waandishi wa habari, awamu hii ilikuwa ni ya kilomita 20.9 na mpaka mradi wote unakamilika ulikuwa ni wa shilingi bilioni karibu 613. Sasa awamu hii ni ile awamu ya kwanza na ambayo leo tumepita kwenye barabara ambayo ni awamu ya kwanza. Mkiangalia barabara hiyo bado imekuwa na mateso makubwa kwa Watanzania kuhusiana na mabasi. Mabasi yaliyokuwepo awali yalikuwa ni karibu 200, lakini mpaka sasa yanayofanya kazi ya karibu 60 na ambayo yanaendeshwa na mtoa huduma ambaye anaitwa UDART. Kwa ujumla ni kwamba performance bado haijawa nzuri sana kwa Watanzania kiasi kwamba kumekuwa kuna malalamiko makubwa. Sasa kilio hiki kimepokelewa kwa mikono miwili kama ambavyo Watanzania wenyewe wamekuwa kilia. Kilichofanyika sasa ni kwamba DART na TAMISEMI kwa ujumla wameanzisha utaratibu mzuri sana ambao ni utaratibu wa kiushindani katika kutoa huduma kwenye miundombinu ya DART. Kwa lugha nyepesi, barabara hii ambayo nimeitaja kwa awamu ya kwanza, leo ukiangalia na mabasi machache, lakini tumepata mtoa huduma mpya ambaye anaitwa Transda. Na huyu Transda kwa sasa anatakiwa kuingiza mabasi 177 mapya. Na hivi ninavyozungumza amepewa muda mpaka tarehe 1 mwezi wa 10 2025 mabasi yake yanatakiwa tayari yawe barabarani na Watanzania wanayapanda na kuondoa adha ambazo zipo sasa. Lakini kuna barabara ya awamu ya pili, ndugu zangu waandishi wa habari, ambayo hii awamu ya pili ya barabara hii ni ile barabara ambayo inatoka katikati ya jiji hadi Mbagala rangi tatu kupitia barabara ya Sokoine, mtaa Gerezani, mtaa Bandari na Kilwa, na pia ina tawi inalotoka JKT Mgulani kupitia barabara ya Chang'ombe na barabara ya Kawawa Kusini hadi makutano ya barabara ya Kawawa na Morogoro eneo la Magomeni. Barabara hii, ndugu zangu waandishi wa habari, kama mtakuwa mnakumbuka vizuri, ina kilomita 20.3. Lakini zaidi pia kama mnakumbuka vizuri, pale Kigogo sasa hivi kuna ujenzi wa daraja kubwa ambalo linajengwa na kampuni ya Kings.
Na daraja hili linajengwa chini ya TANROADS ili kuweza kuunganisha hiyo miundombinu vizuri. Mradi huu mpaka kukamilika kwake kabisa utakuwa si chini ya bilioni 369.6, kwa maana kipande kilichosalia ni kile kipande kidogo sana, lakini barabara kwa ujumla imekamilika. Sasa kwenye barabara hii mpaka muda huu, ndugu zangu waandishi wa habari, haina mabasi. DART pamoja na wizara kwa ujumla wamepata au tumepata mtoa huduma mpya ambaye anaitwa Moffat. Moffat hivi ninavyozungumza anatakiwa kuleta mabasi 200 kwenye barabara hiyo, magari yenye mita 18, magari marefu, magari ambayo yatatumika kubebea abiria. Lakini hivi ninavyozungumza, mtendaji mkuu wa DART kwenye moja ya clips ambazo mmeziona akiwa pamoja na mkurugenzi mtendaji wa Moffat wakiwa nchini China, tayari kuna mabasi 99 ambayo yamekwisha pakiwa, mabasi ambayo yatatumia mfumo wa CNG kama mfumo wa gesi katika mabasi haya. Na mabasi hayo 99 tunategemea yawe yamefika hapa tarehe 15 ya mwezi wa 8, na kwa mantiki hiyo maximum mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 8 magari haya yatakuwa tayari yamekwishaanza kufanya kazi kwa njia hii ya Mbagala, na tayari wananchi na adha nyingi zitakuwa zimekwisha pungua kwa kiasi kikubwa sana. Wapo baadhi ya wenzetu wanauliza kwamba je, mabasi haya yananunuliwa kwa pesa za serikali au yananunuliwa kwa pesa za watu wa private? Ukweli ni kwamba huu ni ubia kati ya private sector na government sector. Government sector imefanya nini? Government sector imejenga miundombinu kwa pesa kubwa ambazo nimeshazitaja. Halafu mtoa huduma anakuwa ni private sector. Kwa hiyo nani ananunua mabasi? Ni serikali au ni private sector? Ni private sector kwa hela zao wenyewe baada ya kushinda tenda ya kutoa huduma kwenye barabara za mwendokasi hii za Mbagala. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba serikali imeishia kwenye kujenga barabara, halafu itaendelea kumonta kwa kutumia DART, lakini zaidi pia hawa ambao wanakuja kutoa huduma ni hela zao ambazo wamezipata kwenye mifumo ya kibenki na kadhalika na kadhalika. Wameamua kufanya hivyo au tumeamua kufanya hivyo ili kuleta ushindani na ubora wa huduma ya usafirishaji abiria kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine.
Ndugu zangu waandishi wa habari na wengine mliopo ukumbini, sisi faida yetu kama DART, kama serikali, ni yale abiria kusafiri bila usumbufu na kwa wakati. Hasara yetu ni kinyume chake. Kama watapata shida ya foleni, watapata shida ya uchache wa mabasi, hiyo ndio hasara yetu. Kwa tafsiri hiyo basi, ndio maana tumetafuta suluhisho la kudumu. Suluhisho la kudumu ni kutafuta watu ambao watatuwekea haya mabasi kwa wingi ule unaotakikana. Zimefanywa study, zimefanywa hizi upembuzi mwingi na kugundua kwamba hapa yawe mabasi mangapi na yapite kwa muda gani na wakati gani. Kwa hiyo hiyo hasara ndio tunaikimbia sasa kwa kuleta mabasi mapya na ambayo pia ni mengi kwa kiasi kinachotakikana katika kila barabara husika. Labda nikija kwenye swali lingine la kwamba watu labda wa Mbagala wana tabia ambao labda sio nzuri ya kugombania au nini. Hapana, sio watu wa Mbagala tu. Zile tabia zinalazimishwa. Zinalazimishwa na uchache wa nini? Wa mabasi. Yakiwa mengi utaingiaje dirishani? Asubuhi pale Mbagala, mimi napajua vizuri, rangi tatu. Unaweza ukuta hizi basi za daladala hizi Icha au Tata au nini, unaweza uzikute 10 na kitu. Ule umati hautoshelezi. Lakini hizi basi tulizokuwa nazo hizi ndefu za mita 18, zile zenye viungio zile ndio zitakazokuwa Mbagala kama mlivyoona kwenye clips mbalimbali. Sasa zile asubuhi unasemaje ndugu yangu, tukizipachika 50 pale asubuhi? Si zitaondoka mpaka zingine zitakuwa zinasema zisubiri kidogo. Kwa hiyo uchache huu ndio unaosababisha matatizo mengine. Ni imani yetu na tuna uhakika kwamba hilo halitatokea kwa sababu idadi ya mabasi itakuwa inaendana sawia na idadi ya wananchi. Ukumbuke miongoni mwa upembuzi ni kuona Dar es Salaam ina watu wangapi? Milioni 6. Lakini Mbagala kama Mbagala na maeneo ambayo labda phase 2 inapita inao watu wangapi? Katika hao watu abiria Ni wangapi wa kwenda na kurudi, ndio tulichokizingatia, ndio kinalingana na idadi ya mabasi na ndio hicho hicho kitazingatia na muda.